Oh yes, mtazamaji wa Nas TV, na hii ni exclusive pendo kabisa ambayo tumepata bahati ya kupiga story na aliyekuwa ex wa Chino Wanaman. Chino Wanaman ni msanii ambaye ameanza kujitake kwenye muziki wa Bongo Flava na tunaona amefanya poa sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Umepoa kabisa. Hebu waambie mashabiki gari tunalo?
Na tunatamba nao.
Eh, tauni yetu hii. Hivyo imekupa hamasa kitu gani baada ya kuona Chino Wanaman amekuappreciate kitu kama hicho?
Nimefurahi sana cha kwanza. Nimependa.
Yeah. Ulikuwa unategemea one day, yes, ipo siku Chino ataamua kufanya maamuzi aliyoyafanya?
Hapana.
Baada ya kufanya hivyo wewe imekupa hamasa kitu gani?
Kiukweli si kwanza ni kitu ambacho nilikuwa sijategemea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi chochote. Nipo tu natembea lakini bado sielewi chochote.
Gari uliokabidhiwa umekabidhiwa na kadi, kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Chino Wanaman kukukabidhi gari, aidha alikwambia kitu gani kizuri?
Kiukweli ni vitu vingi sana. Kwa sasa hivi siwezi kuviongelea.
Ila ulimuonyesha ishara wewe ni mojawapo ya mwanamke mwema sana na mtulivu kwake.
Yeah.
Wewe huoni kama ni sahihi kwa kukuchagua wewe?
Mi sio sahihi kwake, mtu sahihi kwake yupo.
Yupo ambaye wewe unamjua, aliyeonyeshwa kwenye mitandao.
Yeah.
Je, kipindi hicho kabla hajamuonyesha Mariam kwenye mitandao, angekuonyesha wewe kwenye mitandao, ungeli appreciate, ungelichukulia kwa utayari au bado na wewe ulikuwa hujawa tayari kuonyeshwa kwenye mitandao?
Mimi sitaki mambo ya mitandao.
Ndio maana mwenzio akakinga nafasi yako. Sasa uone wewe kama wewe ndio mwenye makosa zaidi eh?
Hamna, kila mtu ana maisha yake ambayo tayari kashajizoelesha tangia muda huko. Kwa hiyo mimi naona kawaida kwa sababu maisha ya mitandaoni siwezi kuyaishi mimi.
Okay. Na mnaonekana mmesaidiana vitu vingi sana, maana miaka 5 sio mchezo, ni way back kipindi hicho anajitafuta Wanaman. Mmevumiliana mengi sana mpaka hapo ulipofika.
Ni kwa neema.
Ni kwa neema. Kama jina lake lilivyo Neema. Ni kwa neema. Lakini bwana watazamaji wangu wa Nas TV bado hawajapata ufumbuzi vizuri kwenye hiyo neno, kwa sababu Chino anaulizwa vipi kwa ex wako kwenye masuala ya kurudiana kimapenzi, anajibu yule ni mwanamke, mimi sijamchukia. Kwa hiyo why not leo nishindwe kulala naye, nishindwe kufanya naye hivi? Wao huoni bado ana utayari mkubwa sana kwako?
Tutashirikiana kwenye vitu vingine lakini sio mahusiano tena.
Vipi kwa upande wa familia yake, ilishawahi kukutafuta na kuweka chini?
Naongea nao fresh.
Kwa upande wa hawajawahi kukushauri labda kurudiana na mtoto wao?
Sikuwahi kupata muda wa kukaa kuongelea hilo jambo.
Kwa upande wa familia yako wewe, baada ya maana ulisema hadi Chino Wanaman ulikuwa ushamtambulisha kwenu. Vipi kwa upande wa familia yenu?
Ah, sijawaambia bado kilichotokea kwa sababu wazazi wangu sio watu wa media mitandaoni.
Kwa unataka kuniambia mpaka sasa hivi kweli mitandao ilivyokuwa mzazi wako anashindwa kujua sasa hivi Mariam ni mtu wa Chino?
Yeah, hajui chochote.
Hajui chochote. Ila anajua wewe bado uko kwenye mahusiano na Chino.
Yeah.
Sasa vipi ipo siku kuwapelekea hizi taarifa kwa mimi siko kwenye mahusiano na Chino na wanaona Chino baada wewe ume break up bado Chino kaja akakupa gari?
Kiukweli babangu anajua kama mimi Chino kaninunulia gari kwa sababu babangu anadai kwamba Chino alimpigia simu akamwambia baba nimemnunulia Neema gari. Baba akamwambia nashukuru sana. Kwa hiyo baba yangu mi hajui kitu chochote kwa sababu mimi nimebakiwa na baba. Hajui kitu chochote ambacho kinachoendelea na mimi siwezi kumwambia mabaya ya Chino kwa sababu sijui kesho au na kesho kutwa itakuwaje huko mbele, hatuwezi kujua.
Okay. Lakini baada ya kumwambia mzazi wako, baba yako, ni Chino alimwambia ila wewe hujamfikishia mzazi?
Yeah.
Hujamfikishia. Wala baba hajakucheka akamwambia mko wangu kaniambia hivi?
Aya, nilivyo mcheki nikamwambia baba nimepewa gari, akanambia mimi mbona nilikuwa najua. Alikuwa kashaniambia ila aliniambia sikwambie.
Je, Chino anavyokuambia anakuletea zawadi na hulikuwa hujui ni zawadi gani? Ilikuwa ni
Ah, hakuniambia ni zawadi gani.
Baada ya kukupa gari wewe ulikuwa na furaha gani? Na ile plate number aliyoiandika kwenye gari Neema, wewe ndo ulikuwa tayari iandikwe vile au yeye ndo alichukua maamuzi ya kuandika vile?
Mimi sikuwa najua chochote. Kwa hiyo yale ni maamuzi yake yeye na meneja.
Yeye na meneja. Neno la mwisho la kumwambia Chino Wanaman.
Kiukweli napenda juhudi zake. Anajua kupambana. Pia ni mtu ambaye ana roho nzuri sana ya kusaidia watu. Ninachozidi kumwombea kwa Mungu, Mungu amuendeleze awe na moyo ule ule wa kupambana.
Baada ya Chino Wanaman kuongeza gari mbili, maneno yamezuka mengi sana kwenye comment za watu.
Kama umepitia pitia comment baadhi za watu, umepitia, umeona maneno yaliyozuka, wewe umepatwa na hofu gani au umeichukuliaje?
Yeah. Binadamu huwezi kuwakataza kuongea wanachojisikia. Wao kila linachowaijia mdomoni ndio wanachosema. Watu hawana uhakika, ila kwa sisi ambao tunamjua Chino vizuri, tunamjua vizuri kwamba hiki kitu fulani yeye hawezi kufanya.
Big up sana kwa time yako.